Kwa hiyo ndio hivyo mwanangu, eh?
Sasa baba, unaleta mama lini?
Nadhani upweke unakusumbua, hata mimi mwenyewe majukumu ni mengi. Na kuhusu swala la mama usijali, sawa?
Sawa.
Si unamfahamu ile anti yako anayekujaga kujaga hapa?
Ndio namfahamu.
Unamfahamu, eh?
Namfahamu.
Ehe, kwa hiyo nitakufanyia surprise kubwa ambayo mwenyewe utafurahia katika moyo wako. Kesho nitakufanyia surprise kubwa sana ambayo mwenyewe utafurahia kwenye moyo wako, sawa?
Kweli? Ndio.
Kwa hiyo kuhusu swala la mama usijali. Lazima nimlete mkae hapa mwe mnasaidiana hata kazi moja mbili tatu, anakuagiza huku unamfanyia hivi, mnasaidizana, sawa?
Vizuri I see.
Ehe, ndio hivyo.
Mpaka nitafurahi.
Utafurahi sana, eh?
Ndio.
Ah, mimi mwenyewe naona kweli majukumu hapa ni mengi. Peke yako hauwezi ukaweza ya hapa tena, upweke utakusumbua.
Yaani
Ukiangalia nyumba yenyewe kubwa hii, lazima nikuletee msaidizi kama mama yako ambaye mnaweza kuwa mnakaa naye hapa, mnafanya kazi moja mbili tatu, mnasaidiana. Kwa hiyo nadhani usihofu kuhusu swala la mama, sawa mtoto?
Sawa.
Hai.
Hapo ndo nakuelewa.
Asante sana kwa kunielewa mtoto mzuri, sawa?
Ndio.
Ehe. Ndio hivyo mpenzi bwana, nilivyokuambia, yani mtoto ananisumbua sana sana sana, na yani kiufupi nashindwa, najikuta nashindwa kufanya kazi, kazi mtoto, kazi mtoto. Najua mtoto anahitaji apikiwe, asafishiwe nini tena kazi, najikuta mambo mengine nashindwa. Ndio maana nimeona leo nikuite hapa ili nije nikwambie wana, twende tuishi pamoja nyumbani ili unisaidie malezi ya kumkuza wale mtoto wangu. Nadhani hatakuwa kwangu mwenyewe bali atakuwa kwetu sote. Nadhani umenielewa hapo.
Ni poa, sema tu ni mbishi. Yaani muda wote nilikuwa nakwambia tuishi wote, lakini ulikuwa unanipinga kabisa. Sasa leo nakujia hivyo.
Sio hivyo. Ila bado nilikuwa najifikiria, na unajua huwezi ukachukulia swala la kuoa ghafla tu eti mke amefariki ndo nichukue nani uamuzi wa kuoa tena haraka, hata machoni pa watu haiwezi ikaonekana vizuri. Ndio maana niliona kwanza nikae, kwanza nifikirie, nijipange, afu ndo nije nikwambie.
Poa, sio mbaya, sababu ni kitu mimi nilikuwa nakipenda. Kwa mimi siwezi kuwa mgumu. Lakini kama mtoto wako ni mkorofi bwana, mimi hatutoelewana naye.
Sawa bwana, mtoto wangu mwenyewe unamfahamu. Mtoto mwenyewe mtulivu, ametulia kabisa. Nadhani hata muda ambao unafikaga nyumbani unaonaga jinsi alivyo. Kwa hiyo sina mengi ya kuambia, nadhani ndo hayo. Sijui unaweza kusemaje ili niende nijiandae kwa ajili ya kazi zangu bwana, ili jioni nije nikupitie pale nyumbani. Sijui unaonaje kuhusu hilo.
Oh, mimi sitakuwa mbishi kwa kama shakuwa tayari fresh tu. Na hata jioni njoo nyumbani tu.
Kwa hiyo umenikubalia kabisa? Sawa bwana, ngoja mimi niende nijiandae. Sababu ya kazi zangu, najua wateja wangu sasa hivi ndio wanaanza kunisubiria. Kwa hiyo jioni ufuefue ule ungwe wako tu. Takuja nikupitie pitie, sawa baby? Haya bwana.
Iho bibo bili mumbwela. Tufanyaye?
Tumfuate kule kule kwanza.
Tumfuate. Shilanga makulu usiwe ukwe mbele ewa ikine.
Twende sasa.
Kutaniwa. Niko nyuma.
Twende.
Shuwende.
Sasa vipi?
Leo tunakuwa umefika mwisho.
Kwa sababu gani?
Leo lazima kieleweke.
Usiogopi, chukua chakula chako nenda. Umejifanya ni bingwa sana kubaka wanawake.
Karibu.
Asante. Okay. Haya, karibu nyumbani.
Asante.
Ah, karibu sana, karibu sana. Zaidi ya sana. Vipi baby, mbona umetoka nje ghafla? Au hujapendezwa na mazingira haya?
Hamna. Mimi nishazoea kila siku, kwani ndo mara ya kwanza?
Ah, maana naona hauna raha, wewe tu unaangalia angalia mazingira, eh?
Hamna joto, ndo maana nimetoka.
Karibu nyumbani bwana, jisikie huru baby.
Nishakaribia bwana na wewe.
Twende ndani basi.
Wacha basi nikae kwanza hapa.
Twende kwanza basi ndani tuongee kidogo.
Hello, hello, hello mami, sijui nikuite nani, nikufananishe na nani? Ah, mbona nakosea? Hello, hello, hello mami, sijui nikuite nani, nikufananishe na nani? Ah, okay. Sijui nikuite nani, nikufananishe na nani? Ah, mbona nakuwa nakosea? Hello, hello, hello mami, sijui nikuite nani, nikufananishe na nani? Ah, karibu mpenzi wangu.
Sina haja tena karibia kwa, yani inamaanisha uko unaniona.
Ah, kama sijakuona kweli. Karibu nyumbani. Kaa chini basi hata kidogo, eh?
Sina hata haja ya kukaa chini, nafuata hela ya matumizi kwa gisi ulivyoniahidi ile siku, na mimi nakuja kuchukua unipatie niondoke. Kwa sababu mimi haitowezekana kila siku mimi nakuja hapa kwa nitakupatia, kwa bado sijapata. Wewe ni mwanaume gani wewe? Kila siku nakwambia nipe hela hata matumizi hutaki kunipa kwa nini?
Mpenzi, nielewe basi, unajua mimi ni msanii, sawa? Ipo siku nitafanikiwa.
Wewe usanii utafanikiwa siku gani?
Sawa.
Kila siku mimi nikana nasumbuka hata unipatie hata 500 ya kula kabisa. Ni mwanaume gani wewe?
Unajua unashindwa kuelewa kwa sababu gani lakini, eh? Nakwambia leo sija na hela yoyote, sawa?
Nikuelewe kabisa. Wewe ni ndugu yangu ambaye niliozaliwa naye tumbo moja.
Ndio mimi nimekuahidi hela, nitakupa hela, sawa? Naomba unielewe lakini sijapata.
Uliniahidi nje nipatie au usisema ndiye kuchukua leo.
Asipoona nifokea nje, basi ndio tuongelee ndani basi.
Sina hata haja kuingia ndani mwako. Hujui kama mwanamke anavaaga wewe vipi wewe? Upo kama vile haupo tu. Jichunguze kwanza.
Kwanza mpenzi wangu, kaa chini basi kwanza tuongee chini.
Sina hata haja kukaa chini.
Ya hapa kuna nyimbo ambayo nishakutungia. Nataka nikuimbie mpenzi wangu, sawa? Sasa nishakutungia nyimbo, sawa? Kwa hiyo basi ufike nikuimbie dakika moja dakika mbili hapa nini?
Kwa sababu nyimbo nazo zinanilisha mimi.
Ah, unajua nini, ipo siku nitatoboa, sawa? Nitamiliki magari ya pikipiki, watembelea unajua.
Nipo siku nitatoboa. Sha. Ulianzaga lini nipo siku nitatoboa lakini utoboaji? Na kama hutaki kunipatie hela basi usinipatie hela zako na usinitafutaji wewe mwenyewe.
Esther! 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 Sasa maisha gani sasa ya kukosa hela kila siku? Mziki mziki.